Ingetoka mngeleta hapa mtangaze.
Lazima nilipe pesa. Wewe unajua ushalipwa bro. Kama ushalipwa, kama
Hapana.
Hajalipwa.
umelipwa
Ni
Mimi hata sijui
umelipwa.
common sense ndio tunawaambia.
Karen Nyamu. Sijui hata
Kama umelipwa
Ni common sense ndio
Karen Nyamu.
kama umelipwa umelipwa.
tunawaambia.
Hapana, hapana.
Haya. Mimi kama Kamau wa Kisumu nilifungua cafe kidogo tu pale Mama Lucy, ambaye nilitoka nyumbani niliuza tu ng'ombe, speaker. Nikafungua. Najua hamjui venye nilifungua hii kitu. Hii Jacaranda tunapiga tu siasa. Mimi nilitoka tu hapa nikaenda kwetu nikauza ng'ombe, nikafungua tu cafe ndogo pale. Hii cafe yangu nimeweka wasichana watatu ambayo wananisaidia kazi hapa. Kila msichana nampea shilingi 500. So wanakula 1500 yenye nalipa mtu daily. Ukinimaliza usidhani mimi ndio umenimaliza. Kuna wenye pia wananifanyia hapo umewamaliza. Juu by the time nalipa ule mtu 500, hakuna mali sasa naweza toa pesa ya kumlipa. Speaker, sasa Karen Nyamu alikuja Mama Lucy Hospital hapo mbele ya gate. So kukuja hapo akauliza duka ya Kamau wa Kisumu iko wapi?
Wewe itwa nani? Kamau wa Kisumu, eh? Unaenda ukisema nikulipe pesa yako, sijui nipatie chupa zako. Wewe unakumbuka vile ulienda kwa TV station zote, ukaenda hadi sijui Citizen TV wakakupigia simu unafanyia interview, Obinna Show kila mahali, ukidanganyana vile niliwapeleka State House ati hamkupata nduthi. Sasa wewe unaniona nikiwa shughuli zangu, mimi niko na mambo yangu, nilikuwa mambo yangu Mama Lucy Hospital, nimeenda kufanya mambo yangu, ukaniona hapo, duka yako iko hapo opposite Mama Lucy, ukaniita mkiwa sijui na kijana mgani hapo, kijana tu mzuri mpole, mkaniita. I was minding my business, na kwa sababu nilikuwa na watu, mimi nikajua kwanza, kitu ya kwanza nilitaka ni ku make sure, nilihakikisha hiyo duka ni yako. Baada ya kuhakikisha hiyo duka ni yako, nikaambia wale watu wote walikuwa na mimi wakuje wakule, na wale pia nilipata hapo nikawaambia wakule. Ndio mimi sina njia ingine ya kukurivenjia ile mambo ulifanya hiyo time, ukiniharibia jina, ukiharibia president jina, sina njia ingine. So mi nilipata idea hapo, nikasema huyu kijana wacha alipe, na hata ukisikia akipiga kelele hapo, hata sio pesa mingi, hiyo hata sio pesa mingi, hiyo pesa hata haiwezi fika 3,000. Nataka kutuma wengine tena wakuje, na utajua ni mimi nimewatuma. Nikuje niwatume wakuje wakule hapo kwako, wakule alafu wakutumie walipe bill na wa reverse. Ndio ujue maana ya karma. What goes around comes around. With the president invested so much money in that empowerment that you attended. Alafu mnakuja mnapata pikipiki, mnapata kila kitu, mnaenda kunichomea mkitumia jina yangu. Mnataka kunimaliza kisiasa. Si ulikuwa unataka kunimaliza kisiasa? Na mimi shida iko wapi nikumaliza kibiashara? Kwenda huko. Wale walikuwa na kutuma na wale walikuwa na kulipia hizo ma interview sasa. Waambie walipe hiyo bill.
Mr. Speaker, nikiendelea Mr. Speaker, kila mwanabunge anajua ndugu yetu Kamau amejikakamua Mr. Speaker, akafungua biashara pale kando ya Mama Lucy Mr. Speaker. Yeye kufungua nini kibanda yake pale, alitarajia hiyo kibanda ni inamlipia rent na inamsaidia na shosho yake, juu shosho yake ndio mtu tu amebaki naye. Huyu ni orphan Mr. Speaker. Then Karen Nyamu anatoka Mama Lucy anaona duka ya Kamau Mr. Speaker. Then hapo yeye ndiye ameenda hapo direct, kuna mtu alimpeleka hapo, yeye ndiye ameenda direct akauliza, hii ndio duka ya Kamau, na alikuwa na wananchi Mr. Speaker siku ya Idi Mr. Speaker. Na Mr. Karen Nyamu, Madam Karen Nyamu akakula bili ya 29,000, ndio hii hapa. Akakula bili ya 29,000 akakosa kulipa ndugu yetu Kamau wa Kisumu. Kamau saa hii duka yake iko chini kabisa kibiashara. Karen Nyamu alikula kila kitu, chimondo, chips, kuku, hadi kuku yenye iko kwa imeiva bado alienda hadi nayo. Soda wameenda hadi na machupa. So tunaambia Karen Nyamu, if you are a woman enough, kosa kulipa Kamau wa Kisumu pesa yake. Mimi mwenyewe amenitusi. Message iko hapa. Ametuambia sisi machokora. Anaweza tupiga malisasi. Ako na protection ya William Samoei Ruto, hakuna mahali tunaweza mpeleka. Amesema hatalipa Karen nani Kamau wa Kisumu deni yake na hatalipa.
So sisi tunasema kama ndio maviongozi tunakuwa nao katika nchi yetu ya Kenya, then tujui mahali tunaenda.
One term.
Huyu mama kuna mahali anati anataka women rep Nairobi. Nani anaweza chagua mama kama huyu?
Hakuna.
Nani anaweza chagua Nyamu?
Hakuna. Tapita tapita Mutina.
So sisi watu wa Jacaranda, ukiguza one umeguza wote.
Yes.
So tunaambia Karen Nyamu, nimekubali mimi ni chokra, nimekubali mimi ni mtoto wa maskini, yes, nakubali, lakini lipa Kamau wa Kisumu deni yake.
Kuni kwa mlango yake.
Na nini hamjui mali shida imetokele? Wakati tulienda State House, Karen Nyamu ndiye alituita. Hiyo time ilipata kama mimi Oria na msupport. Akaniita, nikachukua mandugu zanguni tukaenda pale State House. Tukarudi na mkono tupu. Kamau kulia pikipiki yake. Nyamu akasema ati tulikuwa tunataka kumuua kisiasa. That's why alikuwa anatafuta mbinu yote, si tulikuwa tunadhani hizo vitu zimeisha. Alikuwa anatafuta mbinu yote afanye revenge. Ndio yeye amekula kila kitu kwa hoteli ya Kamau. Amekataa kulipa. Ameenda hadi na chupa.
Amesema anarudi.
Na Karen Nyamu tena pia alikuwa ananitaka. Mimi siwezi taka Karen Nyamu. Alikuwa ananitaka.
Kimapenzi.
Alikuwa ananitaka.
Kimapenzi.
Alikuwa anataka kimapenzi.
Kimapenzi. Oi.
Mimi sitaki.
Kuni.
Mimi sitaki.
Kuni.
Sitaki, mimi sio Samidoh. Na mimi nilishaambia Karen Nyamu, mimi siwezi date Karen Nyamu.
Alikuwa anataka chokora.
Alikuwa anataka chokora.
Alikuwa anataka chokora.
Unataka chokora? Sasa hii mimi ni chokora. Wakati ulikuwa unanitaka huku Mkamba, nyamaza kidogo.
Alikuwa anataka ni kuni.
Wewe nyamaza Mkamba.
Kase, mnapigwa na Mauria huko na wanakuja kupiga kelele.
Ulikuwa unanitaka. Wakati nishakataa ndio unajua sasa mimi ni chokora. So nataka kuambia Karen Nyamu, kesho tunakuja Senate.
Oriene.
Utuue hapo kwa utuue. Leo tu sisi tulikuwa wajanja. Leo kulikuwa kunasomwa budget. Tuwezi kuja. Mngetuua. Mseme sisi majambazi. Lakini kesho tunakuja hapo kwa Senate. Lazima Kamau wa Kisumu apate deni yake. Kamau wa Kisumu hakutaki, ama wewe unataka Kamau wa Kisumu? Wewe kila mtu ni handsome. Kila mtu ni mrefu, anakaa mzuri. Kwani utoseki na mrija? Tunasema Kamau atapata haki yake. Asanteni sana.
Leta. Shika hii kitu sasa. Kwanza mimi nacha nikupashe.
Onge.
Asanteni sana. Kwanza Nyamu, mimi naitwa Dennis Wanjala.
Hapendi watu wafupi.
Wacha nikwambie Nyamu, huwezi kupanga vijana. Anasema ati alitumwa na Rais William Ruto akule biashara yote ya huyu kijana, ati sababu Kamau alisema pikipiki yake State House hakupata.
Toa kina Ruto kwa hiyo.
Wa
My friend, mimi utanifunza siasa, utanifunza siasa.
Toa Ruto kwa hiyo kitu. Toa Ruto. Ruto pia alikula.
ameongea.
Mimi nataka kuambia Karen Nyamu,
Ongea.
Ruto na Karen Nyamu inaingiliana aje?
Karen Nyamu alisema na mimi nilimsikia akiongea.
Ruto anaingiliana hapo hapo sasa.
Karen Nyamu amesema na mdomo yake kuwa ya kwamba Rais William Ruto aligharamika sana kwa maneno ya empowerment ya pikipiki State House.
Wewe watu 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 urungu.
Kweli.
Sasa alisema hivyo.
Kweli.
After kusema hivyo, Karen Nyamu akasema ati atakuja kukula vitu zote za Kamau wa Kisumu kwa hoteli ili alipishe deni. Mtu mwenye ametuma Karen Nyamu kukula kwa hoteli ya Kamau ni William Samoei Arap Ruto.
Hakuna utagongwa na Ruto wewe.
Siogopi, siogopi, siogopi.
Hapana. Nyinyi wako utapigwa.
Enda mwambie Karen Nyamu.
Nyinyi wako one time.
Karen, enda mwambie Karen Nyamu ajui siasa, tutamfunza.
Iko ng'ato ke walo ka Ruto.
Amesema anarudi.
Enda uambie Karen Nyamu asipolipa deni ya Kamau tutakuja hapo Senate.
Agoito chuja.
Usifikirie ati tunakuogopa we mama. Huyu malaya wa kisiasa huyu
Hapana. Hili
tutamuonyesha.
Oi.
Ende mwambie Karen Nyamu tunampea 24 hours alipe Kamau wa Kisumu 29,900 850.
Kabisa.
Usipolipa wewe hakuna vile utakuwa women rep hapa Nairobi.
Alipe.
Hawezi.
Naenda, and I want to tell William Ruto,
Kuwa mwizi.
Ni mtinga.
kama unategemea huyo malaya wa kisiasa akuja ati akukampenie, tutamkimbiza hii Nairobi, atajua Nairobi ni ndogo.
Yes.
Wewe Karen, enda utafute bwana kwanza.
Bwana Yesu ama Bwana gani?
Bwana achane upumbavu.
Haya sawa.
Wewe ukiendelea hivyo
Atakuoa.
Hata mimi nitaongea.
utajua wewe ni nani.
Hapendi chokora.
Kamau. Tunyamaze sasa.
Sasa usikie mwenyewe.
Asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Oh, ana ulipiga kelele kisiki takwa na
Mr. Speaker, mimi kama Kamau wa Kisumu nilifungua cafe kidogo tu pale Mama Lucy, ambaye nilitoka nyumbani niliuza tu ng'ombe, Speaker. Nikafungua. Najua hamjui venye nilifungua hii kitu. Hii Jacaranda tunapiga tu siasa. Mimi nilitoka tu hapa nikaenda kwetu nikauza ng'ombe, nikafungua tu cafe ndogo pale. Hii cafe yangu nimeweka wasichana watatu ambayo wananisaidia kazi hapa. Kila msichana nampea shilingi 500. So wanakula 1500 yenye nalipa mtu daily. Ukinimaliza usidhani mimi ndio umenimaliza. Kuna wenye pia wananifanyia hapo, umewamaliza. Juu by the time nalipa ule mtu 500, hakuna mali sasa naweza toa pesa ya kumlipa. Speaker, sasa Karen Nyamu alikuja Mama Lucy Hospital hapo mbele ya gate. So kukuja hapo akauliza duka ya Kamau wa Kisumu iko wapi? Anasema hiki naonanga tu online. Mi naona kama watu wanakuja wengi, vijana wengi, wamama wengi na pikipiki mingi. Kuona sikujua ni wakina nani. Nikasema leo hii duka yangu ndogo, customers wametoka wapi wengi hivi? Kuangalia hivi naona mwenye amevaa dera. Naona Karen Nyamu. Najiuliza huyu Karen Nyamu si ni ule mwenye alininyima pikipiki nikiwa State House? Ni nini anatoka tu huko akuja kule hapa? Lakini nikaona ni Mungu amerudi. Unajua ukitembelewa na mheshimiwa, unaona kama Mungu amefanya nini? Amerudi.
Kumbe amekuja
Nikaona maybe alininyima pikipiki, akaona sasa kuja nilipe, akule anipromote. Watu walikula. Nyama iliisha, soda zilikuwa ndo kubwa kubwa, zile crate kubwa, na crate inabeba 24. Zilikuwa tatu na moja nauza so hiyo ilikuwa 7200. Crate moja pia hivyo. Smoky chips yenye ilikuwa hapo ndani hivi na bajia. Alisema usipime, pea watu chips, pea watu smoky, pea watu bajia, peana. Peana kila kitu. Samaki ilikuwa kwa sufuria, akasema usijali, peana watu wakule. Mimi napeana chakula. Ukweli wa Mungu nilipeana. Baadaye akaniambia Kamau, chukua nipe namba yako ya M-Pesa, si hata ya namba yako ya kucall. Akasema juu watu wako wengi na kuwekea pesa, nipe namba yako ya M-Pesa. Nilipeana. Hiyo siku akaenda, nikasema mheshimiwa bado ako busy. Umejua maybe ako busy. Kesho yake kufika, nyanya yangu alikuwa mgonjwa. Nilikuja kwa hii bunge. Hata huyu speaker ndiye aliongea na watu. Nilichangiwa fare kwa hii bunge ambayo nilienda nayo nyumbani kuona nyanya yangu ambaye ni mgonjwa.
Kidogo tu, kidogo tu.
After hiyo nilienda nyumbani nikakaa. Nikakaa siku tatu, nikasema sitaongelea bado, maybe ako busy. Venye nilirudi hapa, nilichukua tu microphone, nikamuuliza, mheshimiwa, najua uko busy, lakini naomba unilipe. Hiyo kufika hapo sikuwa na ubaya. Kuraukia leo nimeona Karen Nyamu amesema nilikuja ni confirm kama hiyo duka ni yako ya ukweli. Nikisha confirm hivyo tena nitatuma wengine wakuje wakule, watume pesa na reverse, wa reverse.
Tuma. Karen Nyamu, tuma hawa watu wachapwe, wanakusumbua.
Sasa
Tuma pesa hawa watu wachapwe, wamekuzoea vibaya.
mimi sina shida, mimi sina shida, hiyo iko, hiyo iko.
Ofisi yako haiko hapa Jacaranda.
Sasa ndugu yangu, mimi niko na painful story.
Hii si ofisi, hii si ofisi.
So wacha
Pesa ingetoka mngetuletea. Pesa ingetoka mngeleta. Karen Nyamu wanakusumbua. Hawa watu.
Hiyo
Hapana, hapana.
kwani huyu ajui ofisi ya Karen Nyamu?
Hapa si ofisi ya Karen Nyamu.
Niende.
wewe tengeneza content yako.
Hapa si ofisi. Hii si ofisi. Hapa si ofisi.
Uliza nani wenye
Wacha nimalize content yangu.
Hapa si ofisi.
Nimalize content yangu.
walipatana na Karen Nyamu tulikuwa
Na pesa ingetoka mngeleta hapa mtangaze.
Bwana, lazima nilipe pesa. Wewe unajua ushalipwa bro. Kama ushalipwa, kama
Hapana.
hajalipwa.
umelipwa
Ni
Mimi hata sijui
umelipwa.
common sense ndio tunawaambia,
Karen Nyamu. Sijui hata Karen
Kama umelipwa
ni common sense ndio
Nyamu.
kama umelipwa umelipwa.
tunawaambia,
Hapana, hapana.
Haya.
tunawaambia.
Hapana.
Mnafikiria mmelipwa.
Hapana. Huwezi kuja hapa kuharibu jina ya mheshimiwa. Karen Nyamu, wewe ndio mwezi.
Tukushi mheshimiwa
Naendelea kukua mwezi na wewe ndio mwezi.
hizi vitu na hizi
Iko sawa.
Hawa watu wanatusumbua bwana.
vitu, kwani simulidaiana huko?
Wacha
Sasa Karen Nyamu ni nini?
Tumejua hoteli ya Karen Nyamu, tumejua hoteli yake, tuende mdaiane
piga mzee.
Angetoa pesa tungejua aje?
huko. Mko na ujinga,
Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Hawa watu wako na ujinga. Kwanza inafaa utume jeshi yako wachapwe.
hawa watu wako na ujinga. Mlikuwa mnadaiana wapi?
Tuma pesa tuchapwe. Tuma pesa tuchapwe.
Endeni mdaiane huko Mama Lucy.
Injinia mwenye alikula, injinia mwenye alikula, kwani 200 inaweza shinda injinia?
Endeni mdaiane pesa huko Mama Lucy. Deni haidaiwi Jacaranda.
Hatutakubali mharibu hivi.
Deni haidaiwi Jacaranda.
Hatuwezi kubali.
Wewe waswali.
Deni haitakuwa inadaiwa Jacaranda.
Atalipa.
Deni waenda mdaiwe huko Mama
Deni enda kwa polisi report.
Huyu jamaa alipe.
ama kwa polisi.
Deni aende kwa polisi ya report.
Utalipa pesa. Alipwe kwanza.
Hakuna. Hakuna.
Alipwe.
Hakuna.
Mimi sina
Hakuna.
Alipwe.
Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu.
Alipwe.
Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu.
Atulia.
Sawa.
Hata akifanya maandamano.
Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Wewe ndio mwezi Karen Nyamu.
Hata akifanya maandamano ako na haki ya kumlipa.
Bwana, hata tume watu.
Ako na haki ya kumlipa.
Hakuna kitu.
Hajatuma mtu, ni common sense.
Hata tume mtu. Hata utume mtu.
Endo report kwa polisi.
Bwana bro, pesa watalipa.
Endo report kwa polisi.
Wewe atalipa.
Atalipa. Sisi tunasema
Hao walikula.
Huyu ndiye
hii ni bunge yetu. Hii ni bunge yetu, na kama kuna shida tunasema hapa.
Bunge ni yetu na hapa kuna police station ya kuleta ripoti ya Karen Nyamu.
Kama kuna shida tutasema hapa. Nyamu hatutume mabusu.
Hii si police station ya kuleta ripoti ya Karen Nyamu.
Hatutume mabusu. Hatutume mabusu.
Alipe Kamau.
Karen Nyamu walikuwa wanakula, walikuwa wamenyamaza, walikuwa wamenyamaza wakikulia Karen Nyamu.
Alipe Kamau. Alipe Kamau. Alipe Kamau. Alipe Kamau. Akamkujia.
Kuna time mlikuwa mnakuja, mlikuwa mnaongea hii mambo ya Karen Nyamu, hakuna cha kulipa Kamau.
Alipe Kamau. Alipe Kamau. Alipe Kamau.
Time Kamau alikuwa anakula pesa ya Karen Nyamu, mnakuja hapa kwa media, mlikuwa mnakuja hapa kwa media, hakuna hiyo.
Alipe Kamau. Tunamkujia. Alipe Kamau.
Na kama wewe umelipwa, hiyo ni yako umelipwa.
Hakuna. Mimi hata Karen Nyamu anijui, mimi hata sijui.
Hii nao utalipa.
Mimi hata Karen Nyamu
Ofisi yake.
Hakuna.
Alipe Kamau.
Bwana, deni lipo hoteli yenye place wangu alikula huko.
Acha ujinga hapa.
Tafuta.